Use if, we use when. Hatusemi ati if so and so becomes the president or so and so becomes this. We say when. So mimi hapa nikiongea nataka kutumia neno when. So when Raila is going to take another position abroad, Kalonzo Musyoka ati anaonekana kwamba yeye ndiye anaweza ongoza wanaazimio ama ndiye anaweza kanyaga kwenye kiti kiatu cha Raila Odinga. Lakini mimi wasiwasi inaingia kidogo.
Aluongi digo.
Kalonzo Musyoka mwenye mimi ninajua, he does not play politics out of Ukambani region. Kusema tu ukweli, Kalonzo Musyoka hawezi ongea nje ya Ukambani. Hata ukisikia Kalonzo alikuwa church, unasikia alikuwa Kitui. Ukisikia Kalonzo alienda Matanga, unasikia alikuwa Matu. Ukisikia Kalonzo alilipia mtoto school fees, alikuwa Mwala. Sasa unashangaa atajulikanaje Kenya mzima? Wakati Raila anataka kuondoka, mimi najua ataenda. Mimi I don't doubt when I say Raila is going, is going. Na hiyo haina dukuduku. Unajua, for once Wakenya kumbe wanakosananga kindani ndani, lakini wakifika kwa mambo ya nje wanakuwa kimoja. So okay.
Kama nikamzae.
Mtoto.
Mpe huyu jamaa namba. Peni.
Therefore itakuwa vigumu sana, na nawaambia Kenya itakaa miaka ingine 10 ndio wapate replacement ya Raila Odinga. Kalonzo Musyoka kusema ukweli haizi replace Raila hata kidogo. Kwa hivyo Kenya itachukua miaka zingine 10. Wakati Raila anaenda, unataka uone venye haya jamaa wataka waanze kupigania uongozi. Kalonzo Musyoka atakuwa anavuta upande wake, Eugene Wamalwa atakuwa anavuta upande wake, watu wa kina Orengo watakuwa wanavuta upande yao. Kwa hivyo itatuchukua muda ingine mrefu sana ndio tupate a unifying factor ya Kenyan politics. Haitakuwa rahisi kureplace Raila Odinga venye watu wanasema. And then number two, mtu anauliza kama Raila Odinga atadeal na tendency ya dictatorship in Africa. My friend, that is not the work of the chairman of AU. Dictatorship in Africa depends on the kind of a constitution that each and every country is using. Kwa hivyo kama for example kama Uganda iko na katiba yao, na kama hiyo katiba kiumbali inaweza kuwa na udikteta, hakuna venye Raila Odinga ama chairman wa AU anaweza ingilia. Hiyo sio kazi yake. Kazi yake ni kupeana mapendekezo. Yeye ni kuadvise taifa baada ya lingine ya kwamba hii sio mzuri kwa wananchi, hii sio mzuri. So it is upon African leaders watege sikio na wasikilize mkubwa wa AU anazungumza nini, ili waweze kubadilisha hali ya udikteta katika mataifa yao. Lakini Raila Odinga hawezi enda kuingilia taifa kama Sudan, kama Tanzania, kama Mozambique, awaingilie kwamba rais wao aache udikteta. Hiyo sio kazi yake. Kazi ya chairman wa AU ni tofauti, ni kuunganisha mataifa ya Afrika na kuzungumza kwa sauti moja ili kuiboresha Afrika kiuchumi. Jambo la mwisho, wanauliza kwamba Western Kenya ama Nyanza region itapata replacement. Kusema ukweli, from where I stand and from the perspective of politics in Western Kenya, haitakuwa rahisi mtu mmoja kusimama kule na acontrol siasa za Western Province. Ni ngumu. Kwa sababu gani? Unajua Raila alitoka mbali na hii siasa, na wakati alianza, alianza na Western. So mahali ameachia ili mtu mwingine apick itakuwa vigumu. Kule Western tutakuwa na magrupu karibu matatu ama manne. Waluhya kawaida sisi, mimi ni Mluhya. Kawaida sisi hatuwezi kuwa na mtu mmoja. Tunajaribu, tukijaribu sana wachache sana ni watano. Kwa hapo tumejaribu zaidi.
So hesabu Western watoke watano, Luo Nyanza atoke mmoja, Kisii atoke mmoja. Watapigana hivyo hivyo na kuvutana. Na niko very much sure kuna chama ingine ya kisiasa ambayo itatokea Western. Kuna watu wametegea tu Raila aende. Yaani wanaomba tu, na si watu wetu wa Kenya Kwanza, wa Azimio. Kama kuna mtu anaomba Raila aende ni watu wa Azimio. Sasa watu aki aende tu, aende. Akishaenda tu hivi tu pop, hata kabla alale huko, chama itakuwa washakaa wanaanza kutengeneza chama ingine. So that is the way politics is going to be played in Kenya until 2027. And that is a factor that will make William Ruto to retain this seat for another 5 years. Thank you.